Kampuni ya mtandao wa simu ya Zantel imewaangalia wananchi wenye hali ya chini kimaisha na kuona nao pia wana uhitaji wa kutumia bidhaa nzuri kabisa na kuona haja ya kuwaletea simu ambayo watainunua kwa kujichanga kiurahisi, yaani wanaita haba na haba hununua Smarta kwa kutumia mtandao wa Zantel. Huduma hiyo itawawezesha wateja wa Zantel kutunza fedha kidogo kidogo kuanzia shilingi 1000 kwenye akaunti za Ezy Pesa, na pale mteja anapofikisha kiwango cha shilingi 39,999 ataweza kukitumia kununua simu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa huduma hiyo, mkuu wa Zantel Zanzibar Mohamed Musa Baucha amesema kama kampuni ya kidigitali imeona kuna haja ya kuja na suluhisho litakalo wawezesha wateja kumiliki simu janja bila kuathiri bajeti au matumizi muhimu kwa kulipa kidogo kidogo.
Tulizindua simu ya smartphone kipindi cha kati hapo, na tulikwenda vizuri, lakini kama mnavyojua hali ya baadhi ya wateja wetu kifedha hairidhishi, na hiyo ndiyo ilikuwa changamoto kubwa kwao, na sisi tukaichukua tukakaa nayo mezani, tukaiangalia vipi tunaweza kuwasaidia wateja wetu aina hii. Kwa hivyo tukaja na bidhaa ambayo leo hii tuna furaha kubwa kuitambulisha kwa wateja wetu wote, lakini hasa tumewakusudia kwa wale ambao kifedha wanashindwa kuinunua. Smartphone inauzwa shilingi 39,999, na ni baadhi tu ya wateja ambao wanaweza kumiliki. Sasa leo tunazindua bidhaa ambayo itawawezesha kila mmoja wetu aweze kuidhibiti. Kwa hivyo jina la huduma hii tumechukua katika msemo wa Kiswahili au fumbo la Kiswahili ambalo limepita karne nyingi huko nyuma katika mwambao wa Kiswahili ambao unasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo na sisi kwa vile tuko katika mwambao wa pwani tumelipa jina huduma hii kuwa haba na haba hununua Smarta. Maana kamili ataelezea mwenzangu, lakini kiufupi tu ni kuwa mteja atakuwa anachangia kidogo kidogo hiyo haba na haba mpaka ifike ijae kibaba ambacho ndiyo bei yenyewe ya Smarta.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha huduma bidhaa na bei wa kampuni ya Zantel Anet Muga amesema mbali na kutunza pesa kwa njia ya Ezy Pesa, kupitia huduma hii wateja wanaweza kuchangiana kwa kumuingizia kiasi cha fedha kwenye akaunti yake ya Ezy Pesa ili kumwezesha mmoja wao kumiliki simu janja aina ya Smarta.
Wa Zantel fursa ya kulipia kidogo kidogo simu yake aina ya Smarta mpaka pale atakapokuwa amefikisha kiwango ambacho ni bei ya simu. Mteja anapewa fursa ya kuchangia au kuwekesha kidogo kidogo kuanzia shilingi 1000, shilingi 2000 kulingana na uwezo wake mpaka pale atakapokuwa amefikisha ile shilingi 39,999. Na labda basi mngependa kujua huyu mteja anachangia vipi? Ni rahisi sana. Hata kama sasa hivi hapa mtu anaweza kupiga nyota 149 nyota 15 alama ya reli, moja kwa moja utakuta kuna kwenye menu yetu pale namba 0 kumeandikwa haba na haba. Basi mteja akishafika hapo atakuta kuna option. Option namba 1 ni kujiunga kwenye huduma ya haba na haba. Ina maana kwamba umekubaliana na vigezo na masharti. Kabla ya kufanya chochote ni lazima uchague option 1 kwenye haba na haba menu. Alafu utabonyeza namba 2 ambayo ni kwanza kuchangia. Baada ya kuingia pale kwenye kuchangia, utachagua ni kiwango gani cha pesa unacho siku hiyo na ungependa kuchangia. Na michango yako yote inatoka kwenye salio lako la Ezy Pesa.
Kwa hiyo mteja akipiga nyota 149 nyota 15 alama ya reli akabonyeza 1 atakutana na Haba na Haba. Then atabonyeza 1 kujiunga, 2 kuanza kuchangia. Baada ya kuanza kuchangia, cha kwanza kabisa atasema anachangia, atachagua option ya namba ambazo anaweza kuchangia. Baadaye nitawaonyesha menu jinsi ambavyo vinatokea. Tuna kiwango cha shilingi 1000 ambao ni kiwango cha chini kabisa. Tuna shilingi 2000, tuna shilingi 5000, tuna shilingi 20,000. Kwa hiyo kulingana na uwezo wa mteja. Baada ya kufanya hivyo, tutamuomba aweke namba yake ya siri, kwa sababu moja kwa moja tunaenda kugusa akaunti yake ya Ezy Pesa. Baada ya kufanya hivyo, ile shilingi yake 1000 au 2000 aliyochangia itahamishwa kwenye akaunti yake ya Ezy Pesa na kuwekwa kwenye akaunti yake ya Smarta. Kwa kifupi, hii ni ofa, hivyo ndio inavyofanya kazi, na ambavyo kama Baucha amesema, tumekuwa tunawasikiliza wateja. Hii ni simu ambayo tulizindua tukiwa tunaamini ingewapatia wateja wengi fursa ya kuingia kwenye ulimwengu wa kidigitali. Lakini walengwa wa hii simu wengi wamesema ni ngumu kupata shilingi 39,999 kwa pamoja, kwa sababu watu wana majukumu mengi. Kwa hiyo ndio maana sasa tukaamua kuja na hii solution, usijali. Mwenye keshi tutamuuzia akija, ambaye hawezi kuwa na hiyo hela kwa pamoja, tumempa fursa ya kuweka hiyo hela kidogo kidogo mpaka itakapokamilika. Na hiyo hela basi inayokuwa imechangiwa haiwezi kutolewa au kuhamishiwa kwa mtu mwingine au kufanya kitu chochote, kwa sababu moja kwa moja kwa kujiunga pale kwa kubonyeza namba 1 umekubaliana na vigezo na masharti. Hiyo hela ni michango yako ya kununua simu ya Smarta na inaweza tu kutolewa kwenye maduka ya Zantel pale unapokuwa umekwenda kuchukua, umekamilisha michango yako na umekwenda kuchukua simu yako.